Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ni Saleh Mwanamilongo.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema na kwanza ni muktasari wake. Wabunge nchini Iraq wamchagua rais mpya. Rais wa Urusi Vladimir Putin apendekeza mpango wa kuanzisha kituo cha usambazaji wa gesi nchini Uturuki. Na mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Yemen awalaumu waasi wa Kihuthi kwa kushindwa kufanya upya mapatano ya kusitisha mapigano. Habari kamili. Baghdad. Wabunge nchini Iraq jana walimchagua Abdul Latif Rashid, mwanasiasa Mkurdi mwenye umri wa miaka 78, kuwa rais mpya wa nchi hiyo. Afisa mmoja wa bunge amesema kuwa Rashid alipata zaidi ya kura 160 dhidi ya 99 za Barham Saleh anayemaliza muda wake uongozini. Rashid mara moja alimchagua Mohamed Shia al-Sudani, mwanasiasa wa Kishia, kama waziri mkuu mteule kwa matumaini ya kumaliza mwaka mmoja wa migogoro ya kisiasa na ghasia katika taifa hilo lililokumbwa na vita, huku akimtwika jukumu la kupatanisha makundi yanayohasimiana ya Kishia na kuunda serikali mwaka mzima baada ya Iraq kupiga kura mara ya mwisho. Sudani, ambaye anaungwa mkono na vikundi vyenye ushawishi vinavyoiunga mkono Iran, aliapa kuunda serikali haraka iwezekanavyo. Sasa ana siku 30 kuunda serikali mpya yenye uwezo wa kuwa na ushawishi bungeni. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin amependekeza mpango wa kuanzisha kituo cha usambazaji wa gesi nchini Uturuki. Putin ametoa pendekezo hilo wakati wa mazungumzo na mwenzake wa Uturuki huko Kazakhstan. Pendekezo hilo linakuja wakati Urusi inataka kubadilisha usambazaji kutoka kwa mabomba mawili ya bahari ya Baltic ambayo yaliharibiwa na milipuko mwezi uliopita. Jumuiya ya kujihami ya NATO na Umoja wa Ulaya zimelaani milipuko hiyo iliyosababisha uvujaji wa mabomba ya Nord Stream na kuitaja kuwa hujuma. Putin amesema Uturuki ndio njia kutegemewa ya kusambaza gesi ya Urusi. Amesema kituo katika eneo hilo huenda kikatumika kama jukwaa sio tu la usafirishaji, lakini pia la kudhibiti bei. Bei ya gesi imepanda tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Kutokana na hilo, nchi za Ulaya zimekuwa zikitafuta kujiondoa kwenye nishati ya Urusi na kutafuta usambazaji mbadala. Umoja wa Mataifa. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Yemen Hans Grundberg amewalaumu waasi wa Kihuthi nchini humo kwa kushindwa kufanya upya mapatano ya muda wa miezi 6 ya kusitisha mapigano na kuzitaka pande zinazopigana kuonyesha uongozi, maelewano na urahisi wa kubadilika. Grundberg amewahimiza waasi hao kufanya upya mapatano hayo mara moja na kuongeza muda wa makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalileta kipindi kirefu zaidi cha utulivu nchini Yemen tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mnamo mwaka 2014. Grundberg ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba baada ya mazungumzo muhimu hivi karibuni na washirika wa kikanda huko Abu Dhabi na katika mji mkuu wa Oman, Muscat, kuhusu mustakabali, binafsi anaamini kuwa kuna uwezekano wa pande husika kuafikiana. Grundberg amesema kushindwa kurejesha makubaliano hayo kunasababisha hali ya sintofahamu na hatari ya kuongezeka kwa vita. Berlin. Ujerumani na mataifa 14 washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO zimetia saini barua ya kusudio la ununuzi wa pamoja wa mifumo ya ulinzi wa anga. Utiaji saini huo ulifanyika pembezoni mwa mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels. Mpango huo unaoongozwa na Ujerumani unalenga kulinda anga ya Ulaya kwa mifumo ya ulinzi wa anga kama ile inayojulikana kama Arrow 3 na Patriot. Wanadiplomasia wanasema nchi zilizotia saini mpango huo ni pamoja na Ubelgiji, Uingereza, Uholanzi, Norway, Lithuania na Estonia. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alitangaza mpango huo mwezi Agosti na kuutaja kuwa faida ya usalama kwa Ulaya yote. Wakati huo alisema ulinzi wa anga wa pamoja utathibitisha kuwa wa gharama nafuu zaidi kuliko kila nchi kukimbilia kutetea anga yake. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Seoul.
Korea Kaskazini mapema leo imerusha kombora la masafa mafupi kuelekea katika bahari yake ya mashariki na pia kutuma ndege za kivita karibu na mpaka na Korea Kusini na kuongeza zaidi uhasama uliochochewa na majaribio kadhaa ya silaha ya hivi majuzi ya Korea Kaskazini. Jeshi la Korea Kusini pia limesema liligundua Korea Kaskazini ilifyatua takriban bunduki 170 za kurusha makombora kutoka maeneo ya pwani ya mashariki na magharibi karibu na eneo la mpaka na kwamba makombora hayo yalianguka ndani ya maeneo ya kinga ya bahari ambayo Korea hiyo mbili zilianzisha chini ya makubaliano ya kijeshi ya mwaka 2018 ya kupunguza mvutano. Hatua ya Korea Kaskazini zinapendekeza kwamba itaendelea na harakati za uchokozi za majaribio ya silaha yanayonuia kuimarisha uwezo wake wa nyuklia kwa sasa. Juba. Shirika la misaada la Uingereza Save the Children limesema kuwa takriban watoto milioni 1.4 walio chini ya umri wa miaka 5 nchini Sudan Kusini wanakabiliwa na utapiamlo, mafuriko na migogoro ya kijamii. Katika taarifa, shirika hilo la Save the Children limesema kuwa hali imezorota katika miezi ya hivi karibuni na zaidi ya watu 615,000 wameathirika kutokana na mafuriko makubwa kuharibu nyumba na mazao kwa mwaka wa nne mfululizo. Shirika hilo limeongeza kuwa visa vya ugonjwa wa malaria na kuumwa na nyoka pia vimeongezeka huku watoto na wanawake wakiathirika zaidi. Taarifa hiyo imeendelea kusema kuwa mafuriko pamoja na mfululizo mbaya wa migogoro ya mara kwa mara ya kikabila imewalazimisha maelfu ya watu kutoroka makazi yao. Shirika hilo limeitaka jamii ya kimataifa kutoipuuza Sudan Kusini ama kuelekeza ufadhili kwenye migogoro mingine. Hatimaye Kampala. Rais wa Uganda Yoweri Museveni jana alitia saini kuwa sheria ya mswada unaoharamisha baadhi ya shughuli za mtandaoni licha ya wasiwasi kuwa sheria hiyo inaweza kutumika kunyamazisha ukosoaji halali. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa urais. Mswada huo uliopitishwa na bunge mwezi Septemba uliwasilishwa na mbunge aliyesema ni muhimu kuadhibu wale wanaojificha nyuma kompyuta kuumiza wengine. Mbunge huyo alidai katika mswada wake kuwa kufurahia haki ya faragha kunaathiriwa na matumizi mabaya ya majukumu ama majukwaa ya mitandao ya kijamii kupitia kuchapishwa kwa habari za uongo zisizohitajika na za chuki. Sheria hiyo inapendekeza kifungo cha hadi miaka 10 gerezani kwa baadhi ya makosa, ikiwa ni pamoja na makosa yanayohusiana na kusambazwa kwa habari kuhusu mtu bila ridhaa yake. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.